Na mtazamaji, picha haidanganyi bali macho yanaweza kudanganya. Karibu kwenye taswira ya siku ambapo picha haionyeshi tu tukio bali huzungumza nasi, kutufunza na kufumbua macho. Katika kila rangi, kila kivuli kuna simulizi ya jamii, ya matumaini na pia changamoto. Leo wacha tuone dunia kwa jicho lililoamka, ikiwa ni tarehe 16 mwezi ikiwa ni wa Julai mwaka 2025. Jina langu ni Diana Faith Isabella. Tukianza na habari iliyozua gumzo katika kaunti 001 ni kuwa taharuki na huzuni imeweza kutanda katika mtaa wa Matangini uliopo Migadini, eneo bunge la Changamwe katika kaunti ya Mombasa, baada ya watu wanne kufariki huku wengine wakiweza kulazwa hospitalini kufuatia ugonjwa usioeleweka ambapo waathiriwa wanafura mili kisha ngozi zao kubambuka. Ni hali ambayo inaendelea kuzua hofu kwa wakazi wa eneo hilo. Baadhi yao wanahisi kwamba huenda ikawa ni mlipuko wa ugonjwa ambako wakikisia sumu ya kemikali inayotoka kwenye viwanda au kiwanda kimoja sehemu hiyo. Miili ya waliofariki imeweza kuhifadhiwa na kwa sasa kwa uchunguzi zaidi unaweza kufanyika wa kitaalum. Mwanahabari wetu Joseph Lewa anatupatia upeo wa taswira kamili kwa yanayojiri.
Juzi walikufa wawili pale chini, juzi walikufa wawili kule juu, jana mwingine akakufa hapa tena. Wako na nini matototo kama wamechomeka, lakini hata sijui ni kwa nini wako hivyo.
Wakazi wa kijiji cha Matangini Migadini, eneo bunge la Changamwe hapa jijini Mombasa, wanalalamikia chimbuko la ugonjwa usioeleweka ambapo watu wanne wameripotiwa kuaga dunia. Wakazi hao wametaja kutamaushwa na hali hiyo ambayo imewatia hofu.
Kwa siku watu wanakufa wawili wawili, na hatujui ni kitu gani kinaendelea. Juzi walikufa wawili pale chini, juzi walikufa wawili kule juu, jana mwingine akakufa hapa tena. Wako na nini matototo kama wamechomeka, lakini hata sijui ni kwa nini wako hivyo, iko hivyo. Tunaomba serikali tusaidie.
Kifo sasa zimefanyika kama nne hivi, wanaume watatu na mwanamke mmoja. Unapata tu mtu amekufa kwa nyumba, unaweza muona kama leo, kufika kesho amekufa na tayari ananuka. Sasa hatujui, na ukiona amefura vitu kama maji maji, ni kama amechomeka na maji moto. Sasa hatuelewi ni ugonjwa gani.
Aidha, wanasema kwamba bado hawajaelewa chanzo halisi cha ugonjwa huo, licha ya baadhi yao kutaja kwamba huenda ikawa ni kemikali ya kampuni zilizo karibu na mtaa huo. Wananchi hao wameelezea kwamba waliofariki pamoja na waathiriwa, miili yao ilipatikana ikiwa imefura na kutoa harufu kali isiyo ya kawaida, huku pia ikiota malengelenge yanayotoa maji.
So kufungua curtain hivi, huyo jamaa alikuwa ameketi hapo chini amekufa, lakini amekaa kama siku mbili tatu hivi, lakini alikuwa na majipujipu yale, alafu na usausaa hivi, alikuwa hakai vizuri. So nikafunga hiyo nyumba, alafu tukaenda na mzee wa mtaa tukaenda kupiga ripoti polisi. Sasa jana tulivyopeleka ule mwili wa kwanza, baada ya kama masaa 2 hivi tena tukaja tena kuitwa tena, kuna mwili mwingine tena umepatikana ng'ambo ya pili ile side, mtaa mmoja tu, naye pia ana hizo hizo symptoms, lakini amekaa kama siku mbili tatu. Pia tukaenda tukaita polisi, tukafuata hiyo procedure, tukaja tukamtoa tena. Sasa ikawa kuna ile taharuki mtaani, kwa sababu sasa watu wanapatikana wamekufa kwa nyumba, wana symptoms the same za kufurafura na kutoatoa ile maji vile. Sasa wajua, ukipata msururu wa visa kama hivyo kidogo taharuki inapanda mtaani.
Hata hivyo, wameitaka serikali ya kaunti ya Mombasa kushirikiana na Wizara ya Afya kuingilia kati ili kubaini chanzo halisi na kuhakikisha kwamba chanjo itakayowasaidia inapatikana kwa wakati ili kuwakinga na ugonjwa huo.
Hii tatizo imetokezea hapa, yani hatujaelewa ni kitu gani inatokezea. Unapata tu mtu amfariki, amfura na yuanuka. Sasa hii tatizo kama jana tumpata watu wawili, ya leo pia imetokezea hivyo hivyo. Sasa hatujaelewa tatizo nini.
Kama yule wa jana, kuna mwingine alienda hospitalini akarudi, lakini sasa alikuwa anaishi peke yake. Sasa hatukujua alipatikana na nini, maanake alikuwa na drip kwa mkono. Tulikuwa tunaomba serikali kama waweza leta hata kama ni chanjo ama usaidizi tupate kusaidiwa.
Hii mtaa tumesumbuka.
Nikiripotia taswira ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.
Na mtazamaji, tukitoka kaunti 001 tuelekee kaunti 003 ambapo pia ni habari iliyoshtua na kuacha wakazi wengi vinywa wazi.
Ambapo katika kisa kilichowaacha wanajamii vinywa wazi na mshangao ni kuwa mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 49 aliweza kukamatwa baada ya kudaiwa kumnajisi mbuzi mjamzito wa jirani yake katika kijiji cha Msumarini, kaunti ya Kilifi. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kilifi Kusini, Hassan Kochale, alisema kuwa mshukiwa anayetambulika kama Katana Juma alifumaniwa na wakaazi akiwa katika kitendo hicho kiovu, hali iliyopelekea hasira kubwa kutoka kwa wanakijiji waliotaka kujichukulia sheria mikononi. Mbuzi huyo ambaye anaripotiwa kuwa mjamzito alichukuliwa na madaktari wa mifugo kwa ajili ya uchunguzi wa kiafya, huku mshukiwa akiwekwa kizuizini katika kituo cha polisi cha Kijipwa. Mshukiwa huyo anatarajiwa kufikishwa mahakamani mara uchunguzi utakapokamilika. Polisi walitoa wito kwa wakazi kwa kuwa watulivu na kuacha vyombo vya sheria vifanye kazi yake. Na mtazamaji, tukitoka kaunti 003 turejee katika 001 ambapo gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amefanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri kwenye harakati zinazonuia kuimarisha utendakazi. Katika mageuzi hayo, gavana alimteua Jonathan Wepukulu kwenye wadhifa wa utendakazi wa umma, vijana na michezo, akimtema Kenneth Ambani, huku Mr. Ibrahim Hamisi akipewa jukumu la kusimamia Wizara ya Uchumi Samawati, Ushirika, Kilimo na Mifugo. Kibibi Abdalla sasa ataweza kushughulikia masuala ya mazingira na maji, huku Daniel Otieno akitwika jukumu la uongozi bora na pia kusimamia Wizara ya Uchukuzi na Miundo Msingi. Vile vile waziri wa ardhi kunradhi, mipango ya jiji na nyumba ni Mohamed Hussein Mohamed sasa ataweza kushughulikia wizara hiyo zaidi ya ajira kwa vijana na mpango wa kazi mtaani, mpango ambao unanuia kuwapa vijana katika kaunti ya Mombasa ajira ya kuhakikisha usafi wa jiji. Waziri Emily Achieng Okello ambaye atashikilia sekta ya maji sasa ametwika majukumu zaidi ya kusimamia kawi, mabadiliko ya tabia nchi na rasilimali. Mabadiliko hayo yanasemekana kuwa sehemu ya mpango mpana wa gavana na kuboresha utoaji wa huduma, kuongeza ufanisi katika idara mbalimbali na kuhakikisha kuwa uongozi sahihi ili kuwahudumia wananchi wa Mombasa kwa ufanisi zaidi. Wakazi na viongozi kutoka kaunti nzima wamekaribisha mabadiliko haya wakieleza matumaini yao kwamba aliyeteuliwa mpya ataweza kuwapa kipaumbele ushirikishwaji, uwazi na ufanisi katika utoaji wa huduma. Na mtazamaji, tukisalia katika kaunti 001, tuelekee katika kaunti ndogo ya Kisauni ambapo aliyekuwa mbunge wa Kisauni Ali Mbogo ametangaza rasmi msimamo wake wa kuwania ugavana wa kaunti ya Mombasa mwaka 2027. Ali Mbogo alihudumu kama mbunge wa Kisauni mwaka 2017 hadi mwaka 2022 kisha baadaye kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha ugavana katika tiketi ya chama cha Wiper akishindana na magavana wengine akiwemo Abdulswamad Sharif Nassir na Sarai mwaka 2022. Hata hivyo, Mbogo hajatangaza msimamo wa chama atakachowania nacho mbele ya uchaguzi wa mwaka 2027.
Hawatuwezi wajomba kielimu, hawatuwezi kimtaani, hawatuwezi. Watu watapita na wapi safari ya wajomba mzee? Watapita na wapi? Ndugu zangu, uongozi ni kitu chengine tofauti, tusicheze na ugavana. Mimi nimejitosa kwenye kinyang'anyiro. Waliotufanya 2022 na wapia kwa Mwenyezi Mungu, tuko katika madarasa na msikiti, hayatatokea tena. Hilo nawaambia. Na mpaka sasa wamebakia kuguess mheshimiwa yuko upande gani, yuko na chama gani. Gari tutawaambia time ikifika tutatumia gari gani kubeba ugavana wa Mombasa.
Na mtazamaji, msikilizaji, popote ulipo, kumbuka unaendelea kutazama runinga ya Al Shifaa na hii ni taswira ya siku, nami msomaji wako Diana Faith Isabella.
Akina mama ambao ni wanachama wa UDA katika kaunti ya Mombasa wamelalamikia kutengwa na viongozi wa kitaifa wakidai kuwa wenzao wa ODM wamepewa kipaumbele, wao wakiweza kusahaulika licha ya kumpigia Rais debe katika uchaguzi uliopita. Wakiongozwa na Mildred Odinga, akina mama hao wamemtaka Rais Ruto kuwahusisha wanachama kwenye mpango wa kuwawezesha kina mama na vijana mashinani.
Hujakataa. Hata kama wewe ni baba umeoa mke wa pili, lazima ukumbuke mwenye alikufanya wewe ukaonekana kuwa baba ni yule mke wa kwanza, na alikufanya wewe ukazaa ukaitwa baba. Kwa hiyo lazima ukioa mke wa pili ujue mke wa kwanza ni bora zaidi kuliko yule mke wa pili. Mke wa pili waweza kuja edha avunje nyumba ama atengeze nyumba. Lakini Mombasa County, siasa Mombasa, Mheshimiwa Ruto, nitakwambia kama mtu wako wa mashinani, mashinani kumeharibika.
Kabisa,
Tusiambiwe kuwa siasa sio maslahi, siasa ni maslahi. Raila amemshika Mheshimiwa Ruto akapeleka masiesi wake kwa sababu ya maslahi. Na wao wameingia katika serikali yetu ya UDA, wanapata matunda, watu wao wanafaidika. Sisi tulioleta president, watu wetu hawafaidiki.
Sana watoto wetu hawapati makazi, hatupati tenda, na kila mtu yajua tenda zapatikana wapi. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto, sisi twakupenda, tufanye kazi na wewe kama coordination alivyosema, lakini tunataka heshima ipatikane kwa kila mama.
Na mtazamaji, tukielekea katika habari zetu za kimataifa ni kuwa Wizara ya Mambo ya Nje nchini Marekani imetangaza kuanza tena mchakato wa utoaji wa visa kwa wanafunzi wa kimataifa ikiwemo nchi ya Kenya na kuongeza masharti mapya ambayo yameweza kuzua mjadala. Katika tangazo lililotolewa hii leo, wizara hiyo imeeleza kuwa waombaji wa visa sasa watalazimika kufungua akaunti zao za mitandao ya kijamii kwa ajili ya uchunguzi wa kiusalama. Masharti hayo mapya yamelenga kuhakikisha kuwa hakuna mtu anayepatiwa visa ya kuingia Marekani kama anaweza kuwa tishio kwa usalama wa taifa hilo. Hata hivyo, masharti haya mapya yamezua wasiwasi kwa waombaji wengi wa visa, hasa wanafunzi kutoka mataifa ya Afrika na Asia ambao wamesema kuwa hatua hiyo ni uvamizi wa faragha na inaweza kuwa kikwazo kwa haki yao ya kupata elimu ya juu. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, wale ambao watakataa kushiriki au kufungua mitandao yao ya kijamii wanaweza kukataliwa visa moja kwa moja. Wataalamu wa masuala ya haki za binadamu wamesema kuwa sera hii mpya inaweza kuwa ya kibaguzi na kuwa haizingatii hali halisi ya vijana wanaotumia mitandao kwa sababu mbalimbali zinazohusiana na usalama. Wizara hiyo imesisitiza kuwa uchunguzi huu ni sehemu ya juhudi za kuimarisha usalama wa taifa hilo. Na mtazamaji, tuelekee michezoni ambapo mshambuliaji wa timu ya taifa ya wanawake Harambee Starlets Gentrix Shikangwa ameondoka katika klabu ya Simba Queens Tanzania. Mchezaji huyo wa zamani wa Vihiga Queens amekuwa nchini Tanzania na kuchana nyavu na vipusa hao. Hata bado haijajulikana wapi anaelekea forward huyo. Na nahodha wa kikosi cha Kenya vijana wasiozidi umri wa miaka 20 Amos Wanjala yuko mbioni kukamilisha uhamisho mkubwa kuelekea klabu ya Elche CF inayoshiriki ligi kuu ya Uhispania La Liga. Taarifa hii ilitangazwa na aliyekuwa waziri wa michezo Ababu Namwamba siku ya Jumanne Julai tarehe 15 mwaka 2025. Uhamisho huo unatazamwa kama hatua muhimu katika maendeleo ya mchezaji huyo na mchango mkubwa kwa soka la Kenya kimataifa. Wanjala ataweza kuungana na mwenzake Aldrine Kibet ambaye ametua Celta Vigo baada ya kung'ara mashuleni. Wanjala, Kibet na Alvin Kasavuli walijiunga na Nastic Sports Academy huko Tarragona, Hispania kabla ya Wanjala kusaini na klabu ya daraja la tano ya Athletic Club Torrellano mnamo Agosti wa mwaka 2024. Wanjala sasa anakaribia kufika kilele cha ndoto yake ya kucheza soka ya kulipwa katika ligi moja ya juu zaidi duniani.
Tukisalia michezoni ni kuwa kocha mkuu wa Harambee Stars Benni McCarthy amewaacha wachezaji watano nje kufuatia kipigo cha mabao 2-0 kutoka kwa Kariobangi Sharks Old Boys katika mechi ya kirafiki iliyochezwa Kasarani Annex. Wachezaji hao ni winga Yakin Muteheli na kiungo Stafford Odhiambo kutoka Ulinzi Stars. Wengine ni Keith Imbali kutoka Shabana FC, kiungo wa AFC Leopards Kelly Madada na kipa wa Tusker FC Brian Opondo. Kocha mkuu wa Harambee Stars Benni McCarthy ana imani kwamba Kenya itakuwa na nguvu kubwa katika mashindano yajayo ya CHAN. Na mtazamaji, tuelekee ughaibuni ambapo klabu ya Liverpool iko tayari kutoa euro milioni 120 ili kumnunua forward wa Newcastle na Uswidi Alexander Isak mwenye umri wa miaka 24. The Magpies wanamuinda Hugo Ekitike ili kuziba pengo hilo. Kwingineko ni kwamba klabu ya Manchester United inataka kumsajili mshambuliaji wa Chelsea Nicolas, kulingana na jarida la The Times. Report limeweza kuripoti kwamba mkufunzi wa timu hiyo Ruben Amorim amevutiwa na mchezaji huyo. Na mtazamaji, macho huona mbali lakini moyo huona ndani. Tumefika mwisho wa taswira ya siku ambapo kila picha inaweza kutufundisha si kwa kuona tu bali kwa kuhisi na kuelewa. Tukutane tena kesho au siku nyingine kwenye taswira nyingine, simulizi nyingine na tafsiri nyingine ya maisha. Mpaka wakati ujao, angalia kwa macho, tafakari kwa moyo. Niweze kushukuru tu wasaidizi wangu akiwemo ni mpiga picha na mpiga video ambaye ni Francis Mo, na kwingineko upande wa pili tunaye Daniel Oma. Naweza kuwashukuru sana na pia nakushukuru wewe mtazamaji kwa kuweza kufikisha hadi tamati ya habari hizi za leo. Jina langu Diana Faith Isabella na kutakia usiku mwema.